Kweli anauliza swali lizuri nyeti sana, tulitegea masikio sote, linahitajika hasa kwenye ulimwengu wa leo. Ustadhi wetu mpendwa, mwanafunzi mwenzetu Bwana Qasim, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako Sheikh Abdul Hamid Yusuf Kishki Yesu? Hujambo, unaendelea salama? Sisi hatujambo, tunamshukuru Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuhu ya Qasim. Sisi hatujambo, tuko salama alhamdulillah. Karibu kwa swali lako.
Shekhe, kama itawezekana, ukijaliwa uhai na ukawafikishwa na Mwenyezi Mungu, kuna swala ambalo nilikuwa nataka ujitahidi kwenye vipindi vyako, au inshallah majibu ikiwa itawezekana unitumie kwenye audio, kwa sababu baadhi ya watu kidogo, kwa maono wangu, naona wamechukua nafasi ambazo haziwastahiki na inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu ya kuvuruga au kuharibu maadili au heshima ya dini yetu ya Uislamu. Swali lenyewe nilikuwa napenda kuulizia, je, ili mtu afikie nafasi ya kufutu masala ni vielelezo gani vinamruhusu mtu kuwa na nafasi ya kufutu masala, au ni mtu gani anastahiki kufutu masuala? Inshallah, ukijaliwa fursa unijibu kwa hilo inshallah.
Ili swali, watukufu wa Kiislamu, ni swali muhimu kwa kweli. Subhanallah, leo tunazisikia na kuziona vurugu kwenye mitandao ya kijamii. Vigezo vya ambaye anastahiki kufutu na kujibu maswali. Ustadhi alikuwa anasema maswala. Pako tofauti ya maswala na maswali, suala na suali, vitu viwili tofauti. Suali ni swali, unaomba jibu. Suala point, nazungumzia suala fulani, yani nazungumzia pointi fulani. Kwa hiyo alikuwa anakusudia suali. Watu wenye kujibu maswali leo wamekuwa wengi, tena mtu anakalia masikio kabisa. Si yote ni mashehe, si yote ni mashehe. Basi shehe mpaka aende Saudia, basi shehe mpaka apate lisansi. Na hapa juzi juzi palikuwa vurugu nyingi sana nyumbani, baraza la mashehe na baraza la maimam, sijui la maustadhi, pakawa vurugu na mikokotano. Tuambieni shekhe ni nani, tupeni kiwango cha shekhe. Basi watu wakajipachika ushekhe na wengineyo. Hivi sasa tunaanza kuona tabiati, tunaanza kuona yale madhara ya zile vurugu. Watukufu wa Kiislamu, katika hii ujala saghira, katika hii fursa finyu, Bwana Kasim kauliza swali lizuri nyeti, tutege masikio. Kwanza, anaijibu maswali, mtu mwenye kujibu maswali ya dini huyo ni anaweza kaitwa majina tofauti, anaweza akaitwa mujtahid. Yani mtu mpaka kufikia kujibu maswali ya dini inabidi uwe mujtahid au sheikh au anaweza kuwa mufti. Hayo yote ni majina, na jina ambalo limezagaa kwa leo ni sheikh. Yani mtu akijibu swali anakuwa ni mtu akiwa anajibu maswali anaitwa sheikh. Na mtu akasema hilo jina limetoka wapi la shekhe? Sisi tunajua kwenye lugha ya Kiarabu shekhe ni mzee. Kuna watu ni wakorofi kwa ubishi, anaweza kasema hivyo. Tunaambia la, tangia zamani kulikuwa ada ya kumuita mwenye kujibu maswali shekhe au alim au faqih au mujtahid au mufti. Kwa leo limezagaa sheikh, jina la sheikh ndo limezagaa. Acha ninukuu hapa kwa Ibn Salah kuhusu zamani gisi walivyokuwa nazoea hili jina na walikuwa namshikilia shekhe nani, kwa sababu baadhi yao wanasema kuna neno la mshairi zaamtani sheikh walastu bishaykhin innama sheikhu min man yadubu dabiba, Umedai kwamba mimi ni shekhe. Mimi siko shekhe. Shekhe ni yule ambaye anashikilia fimbo lake. Naam, katika lugha ni hivyo, katika lugha ni huyo uliomtaja na mshairi alivyomtaja, lakini katika ilmu anasema al-Imamu Ali al-Qari, ash-shaykhu huwa al-kamilu fi fannihi walau kana shaban. Shehe ni yule aliyekamilika kwenye fani yake hata awe kijana mdogo. Kwa hiyo hadi mtu afikie hatua ya kujibu maswali inabidi awe shehe, usiwe imam au ustadhi. Unaweza kuwa mtoaji wa mawaidha mzuri, uko na sauti nzuri kwenye kutoa hotuba na unaathiri watu, lakini usifikie kujibu maswali. Unaweza kuwa na sauti shajii, sauti pana, sauti iliamka, sauti inawashitua watu, kama utazani ni mvua inapiga kwenye mabati, sawa, lakini ushehe wa kujibu maswali hapana. Kuna watu ukishawachia uwanja wa dawa, uwanja wa kutoa mawaidha, tayari na majibu na maswali wanakuwa wanajibu. Naam, unaweza kanukuu majibu fulani umesikia kwa mashekhe, bwana, mimi nisikia shekhe fulani anasema kadha kadha, jibu ni kadha, sawa. Lakini kujiweka na we sehemu ya kujibu, hapana, hilo ni la mashekhe tu. Kuna tatizo lingine nimewahi kulisikia, nakwambia unakutana na shekhe, mtu alisoma na madigrii yake, lakini muovu, msikitini hatumuoni isipokuwa siku ya malumbano. Huyo sio shekhe. Kuna hayo maneno nilikuwa nayasikia sikia. Wengine wanasema ukutana mtu miaka yote yuko kwenye dawa, msikitini anawaelekeza watu, nasema sio shekhe mpaka apate lisansi. Ili neno ni si sahihi, ili neno si sahihi. Naam, hawa wote wawili si mashekhe. Mtu ambaye ana elimu nyingi kweli, lakini hana imani, muovu, huyo sio shekhe na wala si shekhe. Na mtu ambaye yuko msikitini anatoa mawaidha ya imani, analiza watu miaka yote anaongoza watu, hawezi kuwa shekhe kwa kuliza watu na kutoa mawaidha, haiwezekani. Mtu hautakuwa shekhe kwa imani na hautakuwa shekhe muovu. Shekhe lazima akamilishe imani na elimu. Kwa hiyo tukipata mtu iko na elimu hana imani, iko na uovu wa dhahir wa wazi au fichamani, huyo sio shekhe. Na tukimpata mtu ana imani na uchamungu na kuregeza roho na kuliza watu, hana elimu, huyo si shekhe. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema kwenye Majmuu al-Fatawa kwenye juzuu ya 11 karatasi 513, wa kam min mudda'in lilmashiyakha wa fihi naqsun min al-ilmi wal-imani ma la ya'lamuhu illa Allah ta'ala. Ni wangapi wanadai ushehe? Wangapi wanadai ushehe? Taamal, Sheikh al-Islam anasema ushehe, hakusema kama ushehe ni uzee. Ni wangapi wanadai ushehe na wao wana upungufu wa elimu na imani? Haujui upungufu huyo isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunapata faida kwamba shehe inabidi akusanye viwili hivi, elimu na imani. Tukimpata mtu ana elimu hana imani si shekhe, tukimpata mtu ana imani hana elimu si shekhe. Tumpata mtu ana imani, anatoa mawaidha mazuri, anasalisha watu, sauti nzuri, hana elimu, tunamuita vipi? Anakujibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa idha ra'ayna rajulan yusalli bin-nas kana al-qawl bi annahu imam amran mashhudan mahsusan la yumkinu al-mukabara fihi. Tukimwona mtu anasalisha watu, huyo ni imam, ni jambo ambalo haliwezekani kupingika, huyo ni imam. Ingawa zamani imam ilikuwa ni jina likubwa la ushehe zamani. Al-imam, ukisikia anakuambia al-imam fulani, wanakuwa kusudia shekhe mkubwa. Hivyo ndio kisa zamani ilivyokuwa, lakini kidesturi ya kileo mtu mwenye kusalisha sio vibaya, tunaweza tukamuita imam. Kwa hiyo si shekhe, sawa. Kwa hiyo tunahitaji tujue ni elimu kiwango gani, elimu kiwango gani ndio tutamjua huyu ni shekhe. Pafate vizuri hapa sasa, ndio utaona wengi wanatoka na wachache wanaingia, hasa katika vijiji vyetu. Elimu kiwango gani au ni vigezo gani vya mtu kuwa shekhe? Na tukimwona huyu alieneza vigezo hivyo, Tunamuuliza maswali yetu. Waislamu tunamuuliza maswali yetu kila mtu. Ni hivi vigezo vitano, vihifadhi, viandike vyepesi. Vigezo vitano ukivikuta huyo ni shekhe. Tuko tunasikia audio zinaruka. Shekhe ni mpaka apate lisansi. Shekhe ni mpaka apande ndege. Na mimi nakukubalia shekhe si mpaka apate lisansi, mpaka watu wana lisansi, wana elimu zao kubwa. Shekhe si mpaka apande ndege. Shekhe si mpaka apande ndege. Lakini wewe chukua hivi vigezo vitano, hautasikia ndege wala lisansi. Kigezo cha kwanza anasema Imamu Ibn Qudama rahimahullah kwenye Raudha, kitabu ambacho tunakijua wengi ambao tumesoma kulia sheria, Raudhatu Nadhir wa Junnatul Munadhir, na ndio kitabu ambacho ni muqarrar kwenye kulia ya sheria ya Madina Jamia Islamia. Wengi katika mashekhe nyumbani wanakijua na wanacho, wanaweza kukirejelea mwishoni mwishoni mwa kitabu kule kwenye mujallad wa pili kwenye kitabu al-Ijtihad, kwenye kitabu al-Ijtihad. Chapa yangu hapa ni karatasi 334 kwenye fasl shurutu al-mujtahid, sharti za shehe. Sharti za sheikh. Nasema sharti za sheikh mujtahid kwa maksudi kabisa, maana nisikia mtu mmoja aliwahi kunijibu akasema pako tofauti mujtahid na sheikh, pako tofauti ya mujtahid na sheikh. Mujtahid ni wale ulama wakubwa wakubwa ambao wanastahili kuigiwa. Sheikh ndio mujtahid, ndio alim, ndio faqih, ana majina mengi. Ndio na kundi za watu Allah amezigawa mbili kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikr. Kundi la fasalu ndio watu wa kawaida, tulabu ilm au maawamu nas au maimam au maustadhi, au ndio tunaita fasalu, kundi la fasalu. Na bao kundi la ahla dhikr ndio la wakina mashekhe, wakina mujtahid, wakina alim, wakina fuqaha, wanatofautiana tu daraja, wanashindana. Akasema hizo shurutu. Sharti ya kwanza, andika sasa, ihatatuhu bimadariki alahkami almuthmara laha wa hiya alusul allati fasalnaha. Sheikh inabidi ajue usulu alfiqhi, yani misingi ya kuchukua dalili. Iko mingi, watu wengi ambao wanajibu maswali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu tofauti, kwenye mauwanja ya madawa, mihadhara, ukiwauliza misingi ya kuchukua dalili ni ipi, utasikia mtu akwambia kitabu na sunna na ijmaa na qiyas. Huyo ndo afadhali, ataishia kwenye qiyas, lakini kumbe hajui kwamba yako pako misingi mingine mingi tunabidi aisome vizuri, akite. Pako istishabul hal, yani kuchukua hali ambayo ilikuwepo ukaishindikiza. Pako shar'u man qablana, sheria ya kabla yetu. Unaweza kukosa kitu kwenye kitabu na sunna, lakini ukatazama kwenye sheria zilizotangulia ukajua shuruti zake. Pako ada, al-urfu, yote ni misingi. Pako kauli sahaba, kujua kauli sahaba inakuwa vipi dalili. Pako yani kabla hujajibu swali ujue kwamba kuna ambaye alikutangulia. Kwa hiyo msingi wa kwanza kujua ile misingi yote vizuri ya kuchukua dalili, iko takriban 25 yote. Hapo tumetaja midogo kwa mifano tu. Huyu ni wa kwanza. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, awe anajua sehemu za kunyofoa dalili, yani sehemu ya kuchukua dalili, anajua ataichukua vipi kwenye Qur'ani. Anajua bwana, mimi ukiniuliza swali niko na aya msafu nionyeshe, hakuoneshi, huyo anakuwa shehe vipi? Kuna watu wanajibu maswali, mpe Sahih Bukhari akuonyesha hadithi fulani inazungumzia kitu fulani, hawezi kutafuta hadithi kwenye Sahih Bukhari, na yeye ni shekhe na anajibu maswali au vitabu vya ilmu, hawezi kukuletea hadithi. Hicho ni kigezo cha pili. Inabidi shekhe anajua jinsi ya kuchukua dalili, sehemu ataichukua na anajua kwenye Qur'an na kwenye Sunna, anajua jinsi ya kuchukua dalili au kwenye vitabu vingine. Kigezo cha tatu, kujua hadithi sahihi na dhaifu, imma kwa ye mwenyewe kujitafutia, kufanya kupiga mbizi, Analeta wale watu wenye wapokezi wa hadithi, huyu ni dhaifu, huyu ni thiqa, huyu alisema ni munkar, huyu alisema ni sayyi alhifdh, huyu alisema majhul alhali, huyu ni majhul ain. Hizi elimu anazijua, na kama hizi ni ngumu, basi ajue ni ulama gani wa hadithi wanategemewa katika kuisahihisha hadithi na kuidhoofisha, kiwango cha kuwa hata tuletea hadithi dhaifu, yani akileta hadithi dhaifu anasema hii ni dhaifu, fulani ameidhoofisha, au hii ni sahihi fulani amesahihisha. So wewe wanakuambia hadithi ni dhaifu na baki unatoa macho, ni dhaifu aje? Ni dhaifu aje? Mmoja wao niwahi kuongea naye, namwambia hadithi ni dhaifu, anambia kwenye Tirmidhi, wewe na Tirmidhi, wewe na Tirmidhi nani amshinda mwenzake? Wewe na Tirmidhi. Ya subhanallah, anashindwa kujua tu kama Imamu Tirmidhi anaweza kaweka hadithi dhaifu kwenye kitabu chake na ikaidhoofisha yeye. Sasa Imamu Tirmidhi mpaka yuko kwenye kitabu chake, wewe unamshinda hivi hivi? Wewe hujui kama Imamu Tirmidhi aliweka hadithi dhaifu hivi? Wewe hujui kama Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunan, wale wenye waliandika vitabu vya sunan, hawakuweka sharti ya hadithi sahihi tu kwenye vitabu vyao, bali walikubali kuweka hadithi dhaifu kuzibainisha ili la kushinda ashuna kwa shekh. Wallahu almusta'an. Na kigezo cha nne, maarifati shay'in min an-nahwi wal-lugha yatayassaru bihi fahm khitab al-arab, au anajua kiwango fulani cha lugha ya Kiarabu, sio yote, kusema eti yote, hakuna mtu anajua Kiarabu chote isipokuwa nabii ni mursal, kama hisi inanukuliwa kwa Imam Shafi'i. Awe anajua kiwango cha lugha ya Kiarabu kitamsaidia kuweza kujua maneno ya Kiarabu, sawa eh? Na ndio maana Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Iqtida' as-Sirat al-Mustaqim kabainisha kama kusoma lugha ya Kiarabu ni wajib, na ndio huyu Sheikh al-Albani rahimahullah anasema kusoma lugha ya Kiarabu ni wajib kwenye Fatawa al-Imaratiya anasema تعلم اللغة العربية هو أمر واجب لما هو مقرر عند العلماء أن ما لا يقوم الواجب إلا به فهو واجب. Kusoma lugha ya Kiarabu ni lazima kwa sababu ulama wamekariri kwamba lile ambalo wajibu haitimii isipokuwa kwalo na lenyewe linakuwa wajib. Wala yumkinu li talib alilm an yafhama alqur'ana wassunna illa biwasitati al-lughati al-arabiyya. Mwanafunzi wa ilmu ana shekhe anaingia humo au la, hawezi kufahamu Qur'an na Sunna isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa leo nasikia nimekutana na mtu anambia mimi hawezi kunidanganya kitu kwenye dini, japokuwa sijui Kiarabu, lakini nilikuwa nasoma vitabu vya Kifaransa, vitabu vya Kiingereza, kwa hiyo mimi najua kila kitu kwenye dini. La ilaha illallah. Leo tunaona watu kwenye saha, uwanjani, nyumbani, mtu anaikalia masala mazito ya dini, eti alifanya research ya Kifaransa, anakariri masala, hakuna adhabu kaburini. Nimefanya research zangu za Kifaransa, mziki halali, nimefanya research zangu za Kifaransa. La ilaha illallah. Ni hatari. Basi mpaka ujue lugha ya Kiarabu. So dini mpaka so mpaka ujue lugha ya Kiarabu. Mtu anakuambia hivyo. Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Qudama anakuambia wa maarifatu shay'in min an-nahwi wal-lugha, inabidi kujua lugha ya Kiarabu mpaka ujibu maswali, kujua lugha ya Kiarabu. Wa huwa ma yumayizu bihi baina sarihi al-kalam wa dhahirihi wa mujmalihi wa haqiqatihi wa majazihi wa ammihi wa khasihi wa muhkamihi wa mutashabihihi wa mutlaqihi wa muqayyadihi wa nasihi wa nasihi wa fahwah wa lahnihi wa mafhumihi. Yani mpaka tu vitu za Kiarabu tudogo tudogo tujue, kama kujua hili neno liko wazi, hili neno uwinje wake limesema kadhaa, hili neno ni la jumla, ndanimo kuna maana tofauti, ili neno liko kwenye uhakika, ili neno wamejiazima, ili neno limekumba vyote, ili neno limelenga kitu fulani, ili neno ni muhkam, yani maanake liko wazi, halifanani, hili neno ni mutashabih, linafanana lingine, hili neno limeachia mambo yote, limeacha mambo yote kwenye usawa, mutlaqihi muqayyadihi, hili neno limefunga baadhi ya mambo, yani hili neno ni ishara. Yani ujue Kiarabu mpaka haya maneno uyatambue. Lakini mtu unakuja unatusemea lugha ya Kiarabu, hujui kichwa kiko wapi, miguu iko wapi, mudhafu mudhafu ilaihi hauzitambui, jar majrur zinakuchanganya, anawasib atawabi zote zinakuchanganya.
Fasi ya dhamma unaweka kasra, fasi ya kasra unaweka fatha, fasi ya alif na lam unatoa nakira maarifa, vyote huvijui, kisha unakuwa shekhe kweli? La, hapana. Sharti ya mwisho, na hii ndiyo nyeti, kwa sababu Muislamu anaweza akasema mimi hizi zote mmetaja mimi sizijui. Kweli. Anza kaja Muislamu akasema mimi namwona tu anatolea mawaidha, sijui kama anajua lugha ya Kiarabu, sijui kama anajua hadithi dhaifu, mimi sijui. Sasa mtaniambia je nisimulize swali? Sikiliza sasa, hii ya mwisho ndo ya Waislamu wote kusema mjue shehe, chukueni hii sharti ya mwisho. Kaisema Imamu Shatibi, andika kigezo cha tano, mashehe mnaowajua mnaowatambua kama ni mashehe wameshashuhudiana wao kwa wao ni mashehe mpaka wamshuhudie fulani ni shehe. Tazkia, tunataka tazkia. Kwa hiyo kusema muulize mtu shehe, kama muulize mtu swali, maswali, nendeni mkaulize mashehe. Inajulikana nyumbani mashehe tunawajua. Nendeni mkaulize mashehe wa nyumbani wakubwa wakubwa, muulizeni bana fulani tu tunamuuliza swali ni shehe. Muulize wa kwanza, wa kwanza sasa kabana, labda pako beef pamoja naye au pako tatizo, nenda wa pili, wa tatu, wa nne. Tuko na mashehe zetu wakubwa wakubwa ambao tunawadhania khairi, waulizeni kabla mjamuuliza mtu swali ambaye labda ni kijana mpya au ni mtu ambaye mmemuona kwenye saha daawia ghafla ambaye hajawahi kushiriki na mashehe kujibujibu maswali, wafateni wale mashehe mwaulize huyu yumo miongoni mwenu tu tunamuuliza maswali. Hii nasaha ameitoa Imamu Ash-Shatibi kwenye kitabu chake Azim Al-I'tisam. Alikuwa anazungumza alama za watu wa kufuata matamanio. Pako watu wanafuata matamanio, mtu anajibu maswali yake, anajibu maswali, anajibia watu maswali, lakini anafuata matamanio, anapoteza watu. Akawa anataja alama za watu wa bid'a. Na shehe ni nani? Akawa anasema shehe ni nani, lakini yeye alimuita kwa jina al-alim. Maana huyu ni wakati mzito, dini yetu inazorota kwa vijana wengi ambao wanajibu maswali hawafai kujibu. Na ndio maana ulama wanasema nahnu fi zamanin ikhtalata fihi alhabiru binnabili walhaqu bilbatili walalimu biljahil. Si tu katika wakati ambao mambo yamechanganya, haki na batili, hatujui batili iko wapi, haki iko wapi, mjuzi na asiyejua yuko wapi. Imamu Shatibi anatoa sharti nyingine ya tano, anasema walalimu idha lam yashhad lahu alulamau fahuwa fi lhukmi baqin ala alasli min adami alilmi hatta yashhada fihi ghayruhu. Shehe mjuzi, fata vizuri, mjuzi kama wajuzi wenzake hawakushuhudia kama yuko miongoni mwao, anabakia katika hukumu ya asli, yani hukumu ya asli, si mwana elimu, hana elimu mpaka wamshuhudie wengine. Wayalamu huwa min nafsihi man shahida lahu bihi, na yeye ajue haya ambao wamenipa ushuhuda kwayo ni mimi ninayo, kwa sababu kila mtu anajijua. Wanaweza wakaja watu wakasema naam, ule ni shekhe, ule ni shekhe, ule ni shekhe, kumbe tu wanakuzania vizuri, lakini wewe mwenyewe unaona kama mimi siko shekhe. Basi bainisha bana, mimi walikosea, mimi nitaka niko shekhe, wamekosea, lakini inabidi sawa atakushuhudia kama ule ni shekhe mwenzetu ajibu maswali. Unajijua wewe mwenyewe kama mimi si shekhe, unaambia unajijua kama mimi niko shekhe. Ukijijua naam, yanashuhudia ni sahihi, wa illa fahuwa ala yaqini min adami alilmi au ala shakkin. Kama akikushuhudia yenye huna, basi jua kama wewe hauna. Sasa leo cha maajabu, mtu hawajamshuhudia anajiweka, bali mashekhe wanamkatalia wewe haumo, anaweka bifu na mashekhe, anafanya kundi lake la bifu. Subhanallah. Fakhtiyaru liqdam fi hataini alhalataini ala alihjam la yakunu illa biittibai alhawa. Imamu Shatibi anasema mtu ambaye atachagua kujiweka kimbelembele katika hizi hali mbili, huyo mjueni mfata matamanio. Hizi hali mbili, hali gani? Nikuwekee wazi. Hali ya kwanza ni mtu ambaye hajashuhudiwa na mashekh, kisha yeye anasema mimi ni shekh. Watu wanaambia acha kujibu maswali, anasema nitajibu. Huyo ni swahibu hawa, anafuata matamanio. Sasa kinachoumiza sana sio eti hawajashuhudia, wameshuhudia kwamba yeye si shekh, wanashuhudia si shekhe, lakini anakaidika sasa, mimi ni shekhe, hamtadanganya kitu, nyinyi mashehe hamtudanganyi kitu, sisi wote ni mashehe. La ilaha illa Allah. Hiyo ni hali ya kwanza. Kwa hiyo kujiweka kimbelembele, unajibu watu maswali na hawaja kushuhudia mashehe, ni kufata matamanio ya nafsi.
Na Allah anasemaje kuhusu mwenye kufuata matamanio? Waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani aliyepotea kuliko yule aliyefuata matamanio yake bila ya uongofu wa Allah? Hawa ndio vijana wengi tuko nao kwa leo misikitini mwetu na kwenye mitandao, kwenye magrupu tofauti. Mashehe wanashuhudia kama wewe hauko shekhe, lakini unagarariza, unakaidika. So, Imamu Shatibi anakuambia kama hawajashuhudia wewe usijiweke mpaka washuhudie. Kwa hiyo hali ya kwanza ni wewe kujiweka kimbelembele, hawakushuhudia. Hali ya pili ni wewe kujiweka kimbelembele, au yani unajiweka kimbelembele, walikushuhudia kwamba wewe ni shekhe na wewe unajijua kama hauko shekhe, ukatangulia kimbelembele. Hiyo ni hali ya pili. Hali mbili mbovu. Kuna wakati mashekhe wanaweza kuona huyu mtu anasema sema hivi sana, anasema sema Kiarabu vizuri na nini, wakakuzania kama uko shehe, kumbe hawajakuchunguza vizuri. Kuna mambo mengine hujui, kuna mambo mengine haujasoma, washekhe wakakuzania tu vizuri. Au unakutana mashekhe kwa sababu uko kwenye kundi lao kidogo wanamiliki binadamu, wanakuweka katika kundi lao, na wewe unajijua hapa washekhe pia wameniweka si pahali pangu. Basi anakwambia Shatibi, ukijiweka kimbelembele unafuata matamanio, umepotea wewe kuliko hata punda ya wenye nayo. Ulipotea kuliko hata punda kwa wenye nayo. Akaendelea Imam Shatibi anasema idh kana yanbaghi lahu an yastaftiya fi nafsihi ghayrahu, mtu mwenye na hii hali, hizi hali mbili, awe naomba fatwa kwa wengine. Ikiwa kama kweli umesoma soma lakini mashekha hawajashuhudia kama kwa sheikh, waulize wengine maswali yako, sio ndio kuwajibia wewe watu. Au shekhe wamekushuhudia kama uko shekhe na wewe unajua uko shekhe, basi acha vizuri, uliza mashekhe maswali yako wengine, sio ndio kuwajibia watu. Walam yafal wa kana min haqqihi alla yataqaddam illa an yuqaddimahu ghayruhu walam yafal. Wewe kwa stahili kwamba kusema ujiweke mbele mbele mpaka wengine wakuweke. Kwa hiyo watukufu wa Islam, shekhe ni mpaka washuhudie wenzake. Imamu Al-Albani rahimahullah kwenye silsila ya hadithi sahiha alikuwa amesikitika sana, ilikuwa najibu baadhi ya vijana ambao walionekana kwenye uwanja wa ilmu wakifanya hizo vurugu ambazo tunaziona sisi. Akanukua maneno ya Imamu Shatibi, kisha akafika anatoa nasaha, akasema taammalu lam yaqul talib alilm. Mtizameni Imamu Shatibi hakuwa anasema mwanafunzi wa ilmu. Mwanafunzi wa ilmu akitaka kuwa shekhe wa kujibu maswali, amesema shekhe akitaka kuwa shekhe, shekhe akitaka kujua kama anajibu maswali watu, ndio kisa alivyosema. Kisha akafika anaendelea Imamu Al-Albani anasema hadhihi nasihatu al-Imam ash-Shatibi ila al-alim alladhi biimkanihi an yataqaddama ila an-nasi bi shay'in min al-ilm. Hii ni nasaha ya Imamu Shatibi kwa shehe ambaye iko na elimu ambayo anaweza kufaidisha watu. Yansahuhu bi alla yataqaddama hatta yashhada lahu al-ulama'u khashyatan an yakuna min ahli al-ahwa. Anamnasihi wewe shehe ambaye unajua kama niko shehe kwani na elimu, usiendi kimbelembele kuwajibia watu maswali yako kabla wengine hawajakuweka hapo, kwa sababu tunaogopa utajikutana labda huko katika wafatamanivu. Famadha kana yansahu ya tura law raa ba'd haula'i almuta'alliqina bihadha alilmi fi zamanina hadha, la shak annahu kana yaqulu lahu laysa hadha hushuk fadruji, fahal min mu'tabar au fahal min mu'tabir. Sawa. Sheikh Al-Albani anasema ikiwa Al-Imam Shatibi anamnasihi shehe hivi, ukiwa uko shehe na maalumati yako na kunasihi kwanza, ngoja wengine wakuweke mbele ndio utangulie. Vipi angekuja huu wakati wetu akaona watu wanaodai elimu na wao bado wangali wachanga? Haina shaka kama angewaambia hivi, so chicha lako hili, piga hatua mbele, pateni mawaidha. Kisha akafanya anasema wa inni wallah la akhsha ala hadha alba'd an yashmalahum qawluhu sallallahu alaihi wasallam, naogopa vijana wengi wa leo wameingia kwenye kauli ya Allah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yunza'u uqulu ahli dhalika zaman, wakati ambapo watu watadai elimu hawana, ni wakati wengi watakuwa na upungufu wa akili. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhlafu laha haba minan nas yahsabu aktharuhum annahum ala shay wa laysu ala shay. Watakuja watu Wao watakuwa yani wanafatwa na watu, wako na wafuasi wao, lakini wale wafuasi ni kama povu au kama vumbi. Yani leo mtu anajigamba aisha kuwa shehe kwa sababu iko na kakundi kako nyuma yake, kanaambia wewe shehe wetu, shehe wetu, usiwasikie hao wahasidi wakubwa, na yeye anajigamba anajipandisha juu. Yahsabu aktharuhum annahum ala shay wa laysu ala shay, yeye anadhani kama yuko kwenye jambo, kumbe hana jambo lolote. Kasema hayo Sheikh Al-Albani kwenye silsilati al-hadith sahiha, juzuu ya pili karatasi ya 713 kwenye hadithi ya 1000. Alikuwa na waradi baadhi ya vijana ambao wameleta gumzo na vurugu kwenye ilmu, kwenye uwanja wa ilmu. Na mimi niko naandika kitabu cha kubainisha mashekhe wa Burundi. Niko na kitabu naandika mashekhe wa Burundi ni wakina nani kwa majina. Nimeanza mukaddima wangu kwa hivi vigezo. Allah atuwafikishe kukitimiza. Wallahu a'lam.